Naomba unisikilize kwa makini unayenitazama siku ya leo. Unaweza ukawa uko na kilema fulani na kilema hicho kikakufanya uache kusonga mbele, ukawa hufanyi baadhi ya vitu kwa sababu ya kilema chako. Mimi nilizaliwa nikiwa na kilema. Kuna kitu kilikuwa kimenyota kwenye sikio langu la kulia, na baadaye mama yangu ananiambia nilivyokwenda kufanyiwa operation, yule daktari alinifanyia operation vibaya. Ni kitu ambacho kiliweza kupindisha mdomo wangu, mdomo ukapinda. Kwa hiyo kuanzia niko mtoto nilikuwa ninataniwa na watoto wenzangu, wananiita Lilian mdomo pinda, wengine wananiita Lilian kishikio, kwa sababu sikio lilipofanyia operation kidogo shape yake ilibadilika, wakawa wananicheka. Na kwa sababu hiyo mbegu nimeanza kuwekewa kuanzia niko mdogo, nikawa ninaogopa, nikawa ninajiona sifai, nikawa ninajiona mbaya. Lakini wakati tunaendelea kuishi, baba yangu alikuja kugundua, Mzee Mwasha, kwamba ninapenda sana kuzungumza, ninapenda sana redio. Kipindi hicho tunasikiliza redio Tanzania, nikawa nikisikiliza mpaka nakumbuka rekoda yangu ya kwanza baba yangu alitoa kutoka Japan, alikuwa amesafiri akaniletea ili niwe najirekodi, kwa sababu aligundua kaseti zake mimi nilikuwa ninazifuta zile nyimbo zake za sijui za country music, ninachukua ninajirekodi, alafu akija kusikiliza country music anasikia sauti ya Lilian. Alichukia sana, lakini akagundua kwamba hiki ni kipaji. Kuanzia niko mdogo akaninunulia rekoda, nikaanza kufanya recording. Nimemaliza recording, nimefanya nikaenda shuleni St. Mary's, nimesoma. Kupitia St. Mary's kukawa kuna midahalo ya wanafunzi, midahalo zile debates za ITV, nikawa naanza kufanya, lakini nikijiangalia kwenye TV nikawa sijipendi kwa sababu ya mdomo kupinda. Basi tukawa tunaendelea hivyo. Baada ya kumaliza shule, kwa sababu ya midahalo, nikaonekana na watu, na mtu wa kwanza kuniona na kunispot kwenye media anaitwa Sebastian Ndege. Sebastian Ndege aliniona akaniambia, "Lilian, unafaa kuwa kwenye redio, unafaa." Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa anafanya kipindi cha Njia Panda zamani sana. So nikafanya Njia Panda na Sebastian Ndege kwa muda miaka kama 5, nikaenda South Africa kusoma. Nilivyorudi bado nikawa nasikia sauti ya kwamba nenda kafanye kazi kwenye television. Nikawa bado ninamgomea Mungu. Nikaambatana na Harris Kapiga kwenda kufanya Terminal, na kwa kweli Harris alinitrain vizuri sana. Tukawa pamoja na tulifanya vizuri. Terminal tumefanya wote na Harris kwa muda wa miaka kama 8. Na nikawa namwambia Harris, nasikia sauti ya kwenda kwenye television. Harris akawa ananiambia nenda, lakini bado nikawa ninakomaa. Kama ina miezi imeanza, tukaanza mimi na Sebastian Ndege. Kwa hiyo mtu aliyenitrain mimi kukaa kwenye media ni Sebastian Ndege, ambaye leo hii of course ana radio yake inaitwa Jembe ni Jembe, na niko Mwanza, na kesho nafikiri ninakwenda Jembe ni Jembe kuwasalimia. Kwa hiyo tukaanza na Sebastian Ndege, alianza kunitrain, akaanza kunifundisha jinsi ya kufanya, akaanza kunifundisha jinsi ya kuingia kwenye mic na kuzungumza. Before you know it, nimefanya Njia Panda kwa muda wa miaka 5 na Sebastian Ndege. Nilipomaliza hapo nikaenda shule South Africa kusoma. Sauti ya ndani ikawa inaniambia, nasikia Mungu ananiambia, sijakuitia redio tu, nimekuita uende ukaongee na kuzungumza na watu na kuwaponya watu kupitia television. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniogopesha sana. Nikamwambia Mungu siwezi kwa sababu wakiniona watanicheka. Nikamwambia Mungu, mdomo wangu umepinda, inakuwaje? Pasipo kujua, kuna siku nilikuwa nimelala nikasikia sauti ya Mungu ananiambia, kusudi lako ni television, kusudi lako ni kuhubiri Injili na uhubiri mbele ya kamera. Usipofanya hivyo, then utakuwa umeahirisha kusudi lako duniani. Nilishtuka sana, na ndipo hapo nikaanza kurekodi vipindi kwenye TV. Nakumbuka vipindi vyangu vya kwanza kurekodi ilikuwa ni kupitia Frederick Bundala na SNS. Tukaanza kitu kinaitwa Women Matters. Nilipojiona I was like, kumbe inawezekana. Frederick akawa ananiambia na mke wake, it is okay Lilian, you can do it. Tukafanya Women Matters. Women Matters ikawa ni kubwa sana. Siku nisiyoijua wala saa, nilipokea simu kutoka kwa Nasibu Abdul Diamond. Akanipigia simu akaniambia, nimependa kitu unachokifanya, ninafungua TV yangu, ninataka uje tuanze kufanya hiki kipindi pamoja. Kwa hiyo kwa furaha nikamuaga Frederick Bundala na kumwambia Frederick, inabidi niende kujoin Wasafi na Diamond. Ndipo hapo nilipoanza Women Matters, watu wakawa wanapona.
Na watu wakawa, umenielewa, like hawaelewi. Na mimi nikijiangalia I'm like, oh my God, hivi ni nini? Imeendelea Women Matters. Kuna siku ambayo ilikuwa sio rasmi, nikaanza kipindi cha Wasafi Sunday Worship, nikampelekea proposal Diamond, Diamond akaikubali, tukafanya Wasafi Sunday Worship, na leo hii mnaniona niko na Masanja ndani ya Wasafi Sunday Worship, tunafanya vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Kuna watu bado wakiniangalia wanasema bado mdomo umepinda, ulipataga stroke, una sijui kiharusi, sijui una nini. I'm like, you know what, it is for the glory of God. The moment ukiwa tayari kujivika wewe mwenyewe na kuacha kuona aibu na kuacha kuconcentrate na your scar au alama yako na kovu lako, Mungu huwa anajinyanyua na kuponyesha kwa ukubwa. Kwa hiyo niko nafanya vitu vingi na nashukuru Mungu nimekamata mics mbili, hizi zote ni familia yangu. Niko Wasafi, familia yangu pendwa kabisa. Niko Global kwa wale ambao mnapenda Hard Talk. Hard Talk watu wanapona, ukienda ukaangalia utapona. Wasafi Sunday Worship vile vile. Mungu ni mwema na ni wa ajabu. Wewe unayenisikiliza mpenzi wangu, ipo kusudi na sababu. Your scar has a meaning. Usijisikie vibaya, tumia kovu lako lilete thamani machoni mwa mwanadamu. Mungu akubariki.
Julikana ni Caroline Mwahu. Kongamano la leo kwa kweli dada Lilian amefundisha vitu vizuri sana, thamani ya mwanamke, thamani ya mwanamke, jinsi ya kujitambua wewe, ujikubali jinsi ulivyo, haijalishi wewe ni kilema, wewe ujikubali. Kilichoniingia kwa kweli, dada Lilian amebeba vitu vikubwa sana vya Mungu. Yani, na katika ulimwengu wake wa roho alikuwa amejiandaa sana. Ni vitu vikubwa sana alivyoviongelea vya kuwajenga wamama, vya kuwatia nguvu wamama ambao waliokata tamaa. Ni amewarejesha katika msimamo wa kumjua Mungu, jinsi ya kujiandaa katika ulimwengu wa roho na katika kufanya kazi kwa juhudi ni kujikubali na kujiambia asante kila unapoamka, angalia kwenye kioo, kujikubali kulingana jinsi Mungu alivyokuumba wewe ni wa thamani. Kupitia ule ulemavu wako ulionao, ni mafuta ya Mungu yanapitia mahali pale katika ulemavu wako. Kongamano hili linaenda kuwabadilisha sana wamama kwa vitu vingi, kupitia ujasiriamali, kupitia mambo ya Mungu, ili kumjua Mungu zaidi na matendo yake makuu. Ukimjua Mungu zaidi utapata vitu vyote vyenye thamani ndani ya neno la Mungu.
Mimi naitwa Harriet. Nimefurahi sana kuwepo kongamano hili la leo. Kwanza hapa Mwanza halijawahi kufanyika kongamano kama hili, hili ni la kwanza. Kongamano la wamama lililoandaliwa na Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations. Kwa Nabii BG Malisa. Kwa kweli mambo yaliyotokea hapa ni makubwa sana. Tumekuwa na mgeni wetu rasmi dada Lilian Mwasha ambaye ameongea madini ambayo hatukuwahi kuyapata hapo mwanzo. Kwanza amegusa kila eneo linalomhusu mwanamke, kuanzia uchumi, malezi ya watoto, mwanamke na teknolojia, kwamba vyote hivyo mwanamke anatakiwa avifahamu. Kwa hivyo tumefunguka kwa kiwango kikubwa sana, vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui tumeweza kuvijua. Kumbe ni muhimu mama kukaa na watoto wako, kuongea nao wakitoka shule kila siku, kuwasikiliza shuleni ameambiwa nini, nani amemcheka, nani amemtukana, nani amemdharau. Vitu vyote hivyo huwa tunavipuuzia wamama, lakini kumbe ni muhimu. Kwa hiyo leo tumejifunza vitu vingi sana, yani tumepata vitu vingi sana ambavyo hatujawahi kuvipata. Kwa hiyo tunatamani kama angalau kila mwezi tungeweza kuwa na makongamano kama haya, ili wanawake waweze kuwa empowered, tuwe na wanawake ambao wamefunguka, wanaenda viwango vingine kabisa kimaisha.
Kwa majina anaitwa Pastor Lydia Mushi kutoka kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations linaloongozwa na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa, lenye makao yake makuu jijini Mwanza, Kilimahewa Michungwani. Kwa majina anaitwa Pastor Lydia Mushi kutoka kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations linaloongozwa na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa, lenye makao yake makuu jijini Mwanza, Kilimahewa Michungwani.
Okay, pengine mlifikiria nini kama Kanisa la Ukombozi kuandaa kongamano la wanawake?
Ni swali zuri sana. Unajua, mwanamke siku zote akielimishwa, jamii nzima inaelimika, na Katika nyakati tulizonazo sasa hivi, kutokana na matukio mbalimbali, mwanamke anatakiwa afundishwe sana, kwa sababu mwanamke ana muda mrefu sana ndiye mlezi wa familia. Kwa hiyo ndio maana tukaona kuna umuhimu sana mtumishi wa Mungu Nabii BG Malisa akapata maono ya kuita kongamano kubwa kabisa la wamama wote wa dini zote, kabila zote, kwamba wahudhurie kongamano hili ili kwamba wamama waweze kufundishwa, waweze kuenenda na majira na nyakati tulizonazo sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.